Kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu, nimeweza kufanikisha kumpigia kura mwenyekiti wangu ambaye najua maendeleo yanaanzia katika serikali ya mtaa. Lakini pia nashukuru kuona kwamba hakuna msongamano mkubwa. Watarajiwa hapa wanatarajiwa kupiga kura ni kama 700 lakini mpaka tunavyofika sasa hivi mida ya saa 8 kasoro zaidi ya watu 400 wameshafika. Kwa hiyo wamebaki wachache sana. Tuna imani jioni hii watakwenda kukamilisha. Rai yangu kwa wale ambao bado hawajatoka majumbani kwenda kupiga kura, waende katika vituo vyao, hakuna usumbufu. Japokuwa tulikuwa na baraka ya mvua asubuhi, lakini bado mambo yameenda vizuri. Tunachohitaji ni kuona kwamba msingi wowote wa nyumba unaanza kujengwa ukiwa imara. Na msingi wa Chama cha Mapinduzi kama kiongozi, kama chama chenye dola, tunaanzia msingi wetu katika serikali za mitaa. Kwa hatutarajii kufanya kosa katika swala zima la wenyeviti wa serikali za mitaa, kwa sababu huko ndo kwenye chachu ya maendeleo. Rai yangu, wananchi wawe makini kuweza kuchagua wenyeviti wao vizuri pamoja na wajumbe, kwa sababu kesho yao inawategemea wao katika swala zima la maendeleo. Tusiende kwa namna ambavyo pengine mtu anataka tu kuchakachua na kufanya mambo yasiyofaa, lakini la msingi tuangalie maendeleo yetu yanatokana na serikali za mitaa. Uimara wa viongozi katika ngazi ya mtaa ndio uimara wa serikali inayokwenda kuchukua dola mwaka 2025. Kwa hiyo niwaombe sana wajitokeze, wachague wenye viti ambao wanajua ndio hasa chachu ya maendeleo katika maeneo yao. Bila kuwa na mwenyekiti mahili, bila kuwa na wajumbe mahili, maendeleo katika mtaa husika lazima yatasuasua. Kwa hiyo nasema shime kwa Watanzania wawe makini katika kuchagua viongozi ngazi ya serikali za mitaa, ambako ndiko chimbuko hasa na chachu ya maendeleo ya nchi yetu.
Hali ikoje sasa kwenye vituo vyako vyote kwenye jimbo lako?
Hali ya vituo vyangu nadhani kwa kutokana na mvua ya asubuhi kulikuwa na changamoto kidogo, lakini sasa hivi naona jua linaanza kuwaka, watu watakuja. Lakini pamoja na hali ilivyokuwa, bado kituo hiki unaona mambo yameenda vizuri, na vituo vingine tumefanya mawasiliano kwa sababu tumegawana maeneo na bado nitaendelea kwingine, bado wanakwenda vizuri. Kwa hiyo tuna imani kutokana na uandikishaji uliofanyika watu watajitokeza kwa wingi. Kwa wilaya nzima tunategemea kuwa na watu zaidi ya 200,000 kama na 90 kati ya wale 302,000 ambao tulikuwa tumewakusudia. Tulikuwa tumejiandikisha karibu 96% ya lengo. Kwa hiyo tuna imani tutakwenda vizuri.
Naitwa Veronica Crispin Ndunguru, ni alo mtaa wa Busolu A. Mwitikio wa watu kwa leo, kutokana na hii mvua kidogo anakuwa anasuasua, lakini mvua ikikatika kama hivi sasa hivi kuna hali ya hewa nzuri, mwitikio ni mzuri, wanakuja kwa makundi makundi, kwa hiyo tunaendelea kuwapokea. Na mimi kwenye mtaa wangu nina vituo 4, na kwenye vituo vyote pia wanakuja kwa makundi makundi, na tunaendelea kuwaelekeza wananchi. Kama kuna mtu ana changamoto anatuambia, lakini mpaka sasa hakuna changamoto kubwa kwenye vituo vyetu vyote, ni amani imetawala, hakuna ukorofi, hakuna chochote, ni amani tu.
Mimi ni Jackson Rutegama Rusambi, mtaa wa Kileleni.
Sawa, tuelezee namna hali ilivyo ya upigaji kura. Umemaliza kupiga kura,
Kwa kweli upigaji kura ni mzuri, hauna matatizo, watu wamejitokeza kwa wingi. Kwa hivyo hilo ni neno la kumshukuru Mungu.
hali ya hewa pengine haijawa changamoto kuwazuia nyinyi kujitokeza kwa wingi kwenye kupiga kura?
Kwa kweli hali ya hewa ya kujitokeza kutuzuia haijatuzuia. Ni nzuri tu.
Hali ya usalama ikoje hasa kwenye kupigaji kura?
Hali ya usalama ni nzuri, watu wako utulivuni, labda hayo mambo ya baadaye.
Matarajio yako sasa baada ya kupiga kura?
Matarajio yangu, naomba ushindi upatikane kwa njia iliyo ya amani.